Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza namna ya kutumia kikombe kimoja tu cha chai ambacho kina uwezo wa kupunguza tumbo lako kwa muda mfupi kabisa. Wale ambao wana matumbo ambao yananing'inia, wale ambao wana matumbo ambayo yamekatika, wale ambao wana matumbo makubwa au una mikono makubwa, yani chai yako ya asubuhi tu ina uwezo wa kuondoa tumbo lako hilo lote ambalo uko nalo. Je, unajua ni chai gani hapa ninaizungumzia? Tafadhali naomba subscribe katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe, ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kutumia chai au wazungu wanaita green tea kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo lako. Chai hii ni nzuri sana na mtu yoyote yule anaweza akaitumia, ayo mwanamke ayo mwanamume, ni anaweza akatumia kwa ajili ya tumbo lake, kupunguza tumbo lote ambalo halihitajiki. Pia tutumia asali. Tumia asali asili kabisa kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya usalama wa tumbo lako. Na pia tuko na sukari. Je, inawezekana hii kweli? Hebu endelea kuangalia video hii, nitakwambia siri kubwa sana ya kutengeneza huu mchanganyiko wa kupunguza tumbo lako kwa kutumia vitu hivi ambavyo unaviona hapa katika video yangu. Niko na sukari, majani ya chai, niko na asali na kila kitu ambacho nakiona hapa katika video yangu kina uwezo wa kufanya kupunguza tumbo lako kwa haraka na kwa muda mfupi ukiwa nyumbani kwako. Kikombe kimoja tu kinabadilisha muonekano wa umbo lako pamoja na shepu yako. Ngoja nikwambie kitu cha kwanza kabisa. Kwanza kabisa, vifaa ambavyo utavitumia hapa kwa ajili ya kutengeneza, tutumia asali kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kwa sababu asali ina vitamini nyingi sana ndani yake, ambazo hivyo vitamini zina uwezo wa kusaidia sisi wenyewe au kuweza kutupa afya na pia kufanya mambo kibao katika mwili wako. Pia tutumia hii inaitwa tea masala, ni majani ya chai ambayo yamechanganywa na kila kitu, lakini wewe ukipata green tea itapendeza zaidi. Green tea ni nzuri sana kwa ajili ya kupunguza tumbo, na kwa muda mfupi ukitumia tumbo lako linapungua na kuisha kabisa. Hivyo jaribu kutumia green tea kwa ajili ya tumbo lako. Nataka nikuelekeze namna ya kutengeneza huu mchanganyiko ukiwa nyumbani kwako. Ila kuna kitu kimoja nataka nikuambie. Epuka sana kutumia sukari mara kwa mara katika mchanganyiko wako wa asubuhi. Kama unahitaji kupunguza tumbo lako kwa haraka, ngoja nikuelekeze namna ya kufanya kwa njia fupi na rahisi ambayo haina madhara yoyote na mtu yoyote anaweza akatumia. Chukua kikombe chako kama jinsi. Baada ya kupata kikombe chako kimoja kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hakikisha kikombe hicho kiwe robo lita au lita nusu lita ya kikombe chako, yani nusu lita ya maji ambayo inaweza kaingia katika hicho kikombe chako. Baada ya kuwa umepata kikombe chako hicho, chukua sufuria yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hii ni sufuria yangu ambayo nitaitumia kwa ajili ya kutengenezea dawa yetu ya kupunguza tumbo. Baada ya hapo, chukua majani ya chai yako. Unaweza ukachukua majani ya chai ya kawaida ambayo uko nayo, au unaweza ukachukua majani ya chai au ya tea, green tea kama utakuwa nayo pia yanafaa. Weka majani ya chai kidogo sana katika chai yako, usiweke mengi sana. Yani kama ni kijiko kile cha chai, utaweka robo ya kijiko cha chai katika maji yako na utakoroga vizuri. Hakikisha iwe lita 1 ya maji ambayo utaweka katika hiyo sufuria yako. Baada ya hapo, utachukua hiyo sufuria yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na utaenda kuichemsha kwa muda mpaka pale utakapoona maji yako yamebakia nusu lita ya maji yako katika sufuria yako. Kwa hiyo basi itakuwa imechemka kwa muda mrefu sana na kuweza kupata uhakika kuwa chai yako imechemka na kuwa nzuri na salama kabisa. Na baada ya kumaliza kuchemsha, unachukua maji yako hayo utatoa katika sufuria yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi natoa katika sufuria yangu. Unajua, katika kumaliza kutoa katika hiyo sufuria yako, kinachofuatia utayaacha maji yako hayo au chai yako hiyo ipoe kidogo kwanza, na baada ya kupoa kidogo utachukua Asali yako. Sukari usitumie. Kama unahitaji kupunguza tumbo, tafadhali usiwe unapenda kutumia sukari mara kwa mara. Yaani epuka sana kutumia vitu ambavyo vina sukari nyingi, kwa sababu vitu vyenye sukari nyingi pia sio vizuri katika afya. Kwa hiyo sana sana wewe hapa utaweka asali. Baada ya kuweka sukari, wewe utaweka asali katika hii chai yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kwa hiyo inategemea na size ya chai yako. Kama chai yako ni nyingi utaweka vijiko viwili vya asali. Kama chai yako itakuwa ni kikombe kidogo tu utaweka kijiko kimoja cha asali, na baada ya hapo utakoroga vizuri kabisa chai yako hiyo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Ukimaliza kukoroga sasa chai yako hiyo, sasa chai yetu itakuwa iko tayari. Kwa ajili ya kupata taste ya chai unaweza kuweka limao katika chai yako, lakini kama utakuwa una vidonda vile vya tumbo au una acid au una gesi, tafadhali usiweke limao au ndimu katika chai yako. Unaweza ukatumia chai yako ikiwa hivi hivi kwa ajili ya kupunguza tumbo lako. Kwa hiyo tumia chai hii kunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa mfululizo mpaka pale utakapoona tumbo lako limepungua kabisa. Na hakikisha pindi unapokunywa chai yako hiyo asubuhi, kunywa kabla hujaweka kitu chochote tumboni. Kwa hiyo utaweka chai yako hiyo na chai yako hiyo itaenda kuyeyusha mafuta ambayo hayahitajiki katika tumbo lako, na utajihisi kabisa utaanza kutoka jasho ambalo hujawahi kutoka mwanzo, na pia utajihisi kwamba kweli sasa tumbo lako linaanza kupungua. Pia ukiwa unakunywa jioni, hakikisha pindi unakunywa, kunywa baada ya kula chakula cha usiku, yani lisali moja au masaa mawili baada ya kula chakula chako cha usiku, ndipo utakapokunywa chai yako hiyo ambayo imechanganywa na iko kitu ambacho nimekwambia hapa. Kama utakuwa hauna asali, unaweza ukatumia ukapika chai kama chai, ukaweka ndimu kidogo, ukawa unakunywa pasipo kuweka sukari, lakini ukanywa yenyewe kama yenyewe. Hivyo itakusaidia sana kupunguza tumbo na kufanya tumbo lako kuwa dogo kwa wakati husika kabisa. Wale wenye matumbo makubwa, wale ambao wana matumbo yenye katika katika, wale ambao wana matumbo ambayo yananing'inia, wale ambao wana mikono makubwa, chai hii itakusaidia sana kupunguza tumbo lako pasipo kupata madhara yoyote yale. Na mtu yoyote yule anaweza akajaribu kutumia. Mimi najaribu na wewe pia unaweza kujaribu na mwenzio pia anaweza kujaribu, kwa sababu haina madhara yoyote hata kama utajaribu kutumia. Kwa hiyo tumia kama unahitaji matokeo safi na salama, na pia haina nguvu sana wala haina vipingamizi vingi sana kwenye kuitengeneza. Unaitengeneza huku ukiwa umerelax, na huku unaweza ukanywa familia nzima ya nyumbani kwako mkatumia chai hii na ikawasaidia katika kupunguza tumbo. Na hii haipunguzi tumbo tu peke yake, pia inawasaidia wanaume wale ambao hawana nguvu. Tafadhali ukitumia hii itakusaidia kurudisha nguvu yako tena ile ya zamani ambayo ulikuwa nao. Kwa wale wanawake ambao kule sio hawana ile hamsha hamsha au hakuna ile hali ya uzuri, tafadhali chai hii pia ni sahihi sana kwenu. Mkinywa mtaona mabadiliko, hata kule chini patabadilika, patakuwa pazuri, panavutia, na pia ni kwa matumizi mazuri sana ya kwako wewe pamoja na mumeo. Kwa kutumia tu chai hii, jaribu kutumia na huenda ikaweza kukusaidia. Kama utakuwa na matatizo yote makubwa ya kiafya, ni vizuri sana ukaenda kuwasiliana na daktari wako kabla hujatumia hii dawa ili kuweza kupata ushauri kabla hujatumia hii dawa. Tafadhali subscribe katika akaunti yangu ya Cute Flora kama utakuwa umependa, na pia shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment katika comment section. Jina langu naitwa Cute Flora na see you next time. Bye bye.